Habari za jioni. Kwa majina naitwa Shukuru Kajwanga, mimi ni mhudumu wa afya, nimetokea Ilula hospitali, nimekuja huku kwa ajili ya kutoa huduma na elimu kuhusiana na maambukizi ya virusi vya ukimwi pamoja na kifua kikuu.
Asante. Kwa majina naitwa Hans Koti, ni daktari katika hospitali ya Kifeli Ilula. Nimekuja hapa kwa ajili ya kutoa elimu na matibabu kwa ajili ya kifua kikuu. Asante, karibu endelea.
Naomba nitoe elimu kwa ufupi. Jamani, TB ipo, lakini pia TB inatibika. Matibabu ya TB kwa mtu aliyegundulika na TB, matibabu yake yapo ya miezi 6, pia yapo ya mwaka mzima, inategemeana mtu amegundulika na TB aina gani. TB imegawanyika sehemu kuu mbili, kuna nje ya mapafu na ingine TB ya mapafu. Sasa utamtambuaje mtu mwenye maambukizi ya bakteria wa TB? Huwa tunafanya vipimo vya makohozi, lakini pia tunafanya kipimo cha x-ray, lakini pia utaalamu unazidi kuongezeka. Tunafanya pia kipimo cha mkojo kwa wale watu wenye maambukizi ya virusi vya ukimwi ambao kinga zao ziko chini, unaweza ukamtambua kwa njia ya kupima haja ndogo. Lakini pia kwa watoto wadogo chini ya miaka 5 tunawatambua kwa njia ya kupima haja kubwa. Kwa nini tunafanya hivyo? Kwa sababu mtoto mdogo hawezi kutoa makohozi. Mtoto mdogo anameza makohozi, akishameza tutayapata kwa njia ya haja kubwa. Hapo tunaweza tukagundua kwamba huyu mtoto ana maambukizi ya vimelea vya kifua kikuu. Hivyo basi, tukishamgundua mgonjwa ana maambukizi, matibabu yake serikali imejitolea, yanatolewa bure. Vipimo vya kupimia nani TB ni bure. Kwa hiyo ninawakaribisha sana, karibu Ilula Lutherani Hospitali ili tuweze kuwahudumia. Pia leo tutachukua sampuli kwa ajili ya kwenda kupima Ilula. Kwa hiyo mtu yote atakayembaini ni muhisiwa wa kifua kikuu, tutachukua sample kwa ajili ya kwenda kupima, tutaandika namba za simu, majibu yakitoka sisi tutawapigia simu.
Kwa ufupi, dalili za kifua kikuu. Kwanza, kifua kikuu kinaathiri sehemu mbili. Kuna kuathiri, kuna aina mbili, kuna kwenye mapafu, lakini pia nje ya mapafu. Nje ya mapafu inaweza kuwa kwenye tezi, lakini pia kwenye uti wa mgongo. Lakini sehemu ambayo watu inaathiri kwa asilimia kubwa sana ni kwenye mapafu. Dalili zake, kwanza ni kukohoa. Kukohoa inaweza ikawa chini ya wiki 2 au zaidi ya wiki 2. Lakini pia kupata homa za usiku. Mtu usiku unapata jasho, unachoka, unachoka, homa za mara kwa mara, unapungua uzito, unakohoa damu, unahisi kabisa afya yako haikui. Mtoto unaenda kumpima kasi kliniki hakui. Mtoto unampa chakula, chakula haongezeki. Fika kwenye huduma ya kutolea huduma za afya, watakushauri na mojawapo atakushauri kwenye masuala ya TB, watamwangalia kama atakuwa ana vigezo atapimwa na kuona kama TB, aanze dawa mapema ili kwenda kuua wale wadudu na akae sawa kabisa. Pia kwenye swala la TB hapo, kuna wengine wanaishi na maambukizi ya ukimwi au wamegundulika wanatumia dawa za ARV kwa ajili ya kupambana virusi vya ukimwi. Sasa tunatoa msisitizo sana kutumia dawa kwa uaminifu vizuri bila kuacha. Lakini pia kuna uhusiano mkubwa kati ya TB na maambukizi ya ukimwi, kwa sababu watu wanaotumia dawa za maambukizi ya ukimwi kinga zao, au watu wenye maambukizi ya ukimwi kinga zao zinakuwa zinashuka. Kwa hiyo TB ikimpata mtu kama huyu inamshambulia kwa haraka na kiwango kikubwa, na maana tunasema kama unatumia dawa za maambukizi ya ukimwi, kwanza tumia vizuri dawa. Lakini ukiona kuna vimelea, kuna ashiria yoyote ya kuonyesha unaanza kupata hizo shida ya kifua au nje ya shida ya kifua, unaona kuna vitu ambavyo huvielewi, fika kwenye huduma ya kutoa huduma za afya, watakupa ushauri ili kama kuna TB itagundulika itibiwe mapema, kudhibitiwa mapema, kwa sababu unazidi kuchelewa unazidi kuongeza hatari ya kuendelea kuathiri zaidi mfumo wako wa upumuaji wa TB.